Tuna mengi sana ambayo ni masikitiko na machungu ambayo tunatamani tuyatamke kama ilivyo, kwa sababu kwa kweli ametuumiza sana. Kuna baadhi ya watu wanaishi na familia zao, lakini hawana furaha kabisa. Sasa shida inatokea pale anapogundua kwamba, maana kwa kuwa anaishi hana furaha, na hiyo furaha iliondolewa na hizo mamlaka na hao waliohusika kuandaa mifumo ya maisha ya watu, na wakawarubuni watu wakawaita ni binadamu, wakakubali na wakakubali kuishi kibinadamu. Sasa unakuta kwamba ile mifumo inawagandamiza mpaka inafika hatua imewagawa. Sasa inapowagawa, wanaamua sasa kwenda kujibanza kule kwenye madhehebu. Anasema kwa kuwa mimi sina raha hapa duniani, nitapata raha mbinguni. Sasa anapomsikiliza Mfalme Dr. Fadhili naeleza hakuna vya kwenda mbinguni, unajua anachanganyikiwa. Yeye anatamani nipige risasi, akihisi itaingia. Sasa kwa sababu kama hizo anajikuta tu anaishia sasa kuchanganyikiwa zaidi, lakini anafuatilia, anagundua kwamba aha, kumbe hawa kweli walinidanganya, huku kwenye asili ndio ukweli, kwa sababu walimwambia kwamba una ukimwi, hafu akamwambia una kisukari, hafu akamwambia una kansa. Na walipomaliza kumwambia wakamwambia na hii kansa, ukimwi na kisukari haviponi, kwa hiyo wewe muda wote unaondoka. Kwa hiyo unasemaje? Anasema sina usemi, Yesu atanisaidia. Anagundua kumbe Yesu hata hahusiki kwenye hayo. Yesu ana yake na hayahusiani na kuishi kwa viumbe. Au da, anasema sasa hapa da, mimi dawa ni kuokoka tu, kwa sababu nishaambiwa na ukimwi na nimeambiwa na kansa, nimeambiwa na kisukari, na ni magonjwa yote ambayo hayaponi. Na amejikuta kweli anaishi kwa masononeko, na matumaini pekee alionayo ni jina la Yesu tu na kwenda mbinguni. Lakini kumbe anashindwa kugundua hivi hao waliokuja kuniambia na ukimwi ni kweli ninao? Mnakumbuka ndugu zangu, kuna siku niliwaambia hivi, ipo siku Waafrika wote tutasingiziwa tuna ukimwi. Sijai kuambia?
Ushawahi kusema?
Na nikawaambia siku tukisingiziwa tuna ukimwi wote tutawekwa kwenye dozi, na tukiwekwa kwenye dozi hela wanapata wao. Sasa leo nataka niwatolee mfano ambao hamtaamini. Hivi niwaibie siri? Kuna watu wanazaliwa wana ukimwi. Yaani sio wana ukimwi, yani vile vipimo vya ukimwi vinasoma, ila ukimwi hawana. Na wanaposoma ukimwi, halafu ule ukimwi hawana, hawapimi na wala hawawi chochote. Na wanaendelea kuishi tu kwa sababu hawajui, alafu hawajapima, alafu hawawi chochote. Lakini walipofanya utafiti wakagundua, wakaona ha, ngoja tuwaambie hawa wana ukimwi na tuwaweke kwenye dawa. Hivi mnajua kama matumizi ya dawa muda mrefu yanaua? Au hamfahamu? Sasa mtu amekuja, wewe unajisikia kabisa uko sawa. Ngoja nikacheki afya yangu. Unaenda, wanakuambia, tunasikitika kuambia kwamba umeathirika. Unasemaje? Wanaangalia kwanza, unataka ujinyonge au unataka kufanya nini? Wanaona, huyu jamaa mgumu kweli, yani tumemwambia na ukimwi alafu hata hashtuki. Sasa ndio hivyo unao, kwa hiyo uanze dawa. Anaambia hamna dawa, sitaanza. Kwa nini? Si mmesema nina ukimwi eh? Na si mmesema hauponi eh? Naanza dawa za nini? Leo nitawapa ushahidi. Yaani msisahau, mnikumbushe, mniambie niwaambie ushahidi ni nini. Kuna watu DNA zao toka kuishi kwao wakipima kile kipimo kinasoma. Si kama naeleweka? Kile kipimo kinafanyaje? Kinasoma. Na wale kisome wakishakwambia tumbo linakata hapo hapo naumwa. Yaani hata kama ulikuwa umeenda mzima kupima, wakishakwambia leo umeolewa, nimeolewa. Umekaa na mume wako miaka mingapi? Miaka 30. Okay. Mume wako mnaishi wote? Uko tayari kupokea majibu? Yaani wanakuzungusha zungusha, baadaye anakuambia una ukimwi. Yaani usha anaitua sasa. Anasema okay, sawa. Ndugu zangu, hivyo vipimo ni mtego. Narudia kusema hivyo vipimo ni Hivyo vipimo ni Siku ukiambiwa una ukimwi mwanajadi, usiogope.
Mtego. mtego.
Ila yule atakayeogopa mwambie aje anisikilize mimi, nitamshauri na atakaa sawa. Na hata hivyo ukimwi, kuna baadhi ya damu ikipokea hivyo virusi inakufa haraka. Kuna baadhi ya damu ikipokea hata haiwi chochote. Ila siku ukijua unakuwa umepata magonjwa haya. Umepata ugonjwa wa akili, kwa sababu Kama wamesha kutaarifu na akili imeshasoma nina ngoma, na umeshaambiwa huponi, na umeshaambiwa hata uwe chini ya dawa ya aina gani tutakupa tu ya kuongeza maisha, na mmeniambia hizi dawa nikitumia miaka mingi figo inakufa. Yani ni kama, yani unajua niliwaambia hivi, unapofanya vita usifanye vita na adui usiyejua anatumia silaha gani. Yani ni kasilaha kadogo tu, hawa dawa yao ndogo, tuwapime wote, alafu wachache tuwaambie wana ngoma, maana yake mmewatenganisha. Yani wote tunawapima pa, tukishawapima wote tunajua tu kuna wengine tutakuta wana ngoma. Sasa ndugu zangu, tumefanya utafiti, tumeona pasipo shaka. Wangapi wanatumia energy? Wanyoshe mikono. Ni wawili tu. Ah, watatu. Mnatumia energy drink. Yaani nikiwapa homework nitakuwa nakosea, ila nitawaonesha halafu wengine mfuatilie. Ukichukua energy drink tena jamani ya nyumbani, sitataja kampuni, ile ya nyumbani energy tena kampuni kubwa ya kwanza Tanzania, ukachukua ile rapid test ya ukimwi ukaweka, inasoma positive. Si mmenielewa? Ukichukua energy drink tena ya nyumbani hapa hapa ya kampuni kubwa unayojua ndo kampuni kubwa ya vinywaji hapa nyumbani, ukachukua ile energy yao energy drink, sio hiyo tu, lakini ni energy zote, kwa sababu energy huwa ingredients yake ni hii tofauti na makampuni tu na radha. Ukiingiza kwenye kipimo cha ukimwi ile rapid test, pale ambapo unaweka damu ukaweka energy kwa matone vile vile inasoma HIV positive. Sijui kama naeleweka.
Mimi nimeiona kabisa YouTube.
Umeona? Inasoma. Sasa kama inasoma, jiulize swali hili. Ukienda kupima ngoma umekunywa ka energy. Si unaanza dawa. Unaanza dawa. Kwanza, yani ndio maana nimekuambia unapata maradhi haya mawili. Maradhi ya kwanza, unapata ugonjwa wa woga, hofu, kwamba hapa kumbe mimi sitapona tena. Huo ni ugonjwa wa kwanza. Ugonjwa wa pili ni vile virusi vyenyewe, na vile virusi havina nguvu hiyo. I say, yani unajua sisi madaktari huwa kuna wakati mwingine tunakaa, yani unatamani ujifungie ndani ulie kwa ajili ya watu. Yani unatamani uingie ndani ulie kwa ajili ya watu, kwa sababu watu mnateswa ndugu zangu. Ni juzi tu, ni juzi tumeona kikao kilichofanywa na wenzetu wazungu. Vikao tunaona vingi tu, lakini vikao viwili ndio vimetugusa. Sema sasa pia bahati mbaya wanatumia lugha ya kwao ambao ni Kiingereza. Wakieleza kwamba jamani, tunatangazia dunia, sio wanaitangazia Afrika au Ulaya, tunaitangazia dunia kwamba ugonjwa wa corona haukuwa ugonjwa, ila tu ilikuwa ni propaganda, na ilikuwa tena watu kabisa ambao ni international, ni mataasisi ya kimataifa ambayo yanafuatilia juu ya habari ya mambo ya utafiti, kwamba tunapendekeza, tunaomba kutoa taarifa kwamba ugonjwa wa corona sio ugonjwa. Na kwa kuwa sio ugonjwa, ila ni kitu ambacho kiliandaliwa, wakataja tarehe na kikao kilifanyikia wapi, kwamba inabidi tu create hofu, yani tutengeneze hofu kwa watu. Tukishatengeneza hofu kwa watu tuweke kwenye karantini, na tukishatengenezea hofu tukawekea kwenye karantini, kuna wengine tayari niliwaambia mnapopata taarifa faili mnasoma mara ngapi kichwani? Mara hadi milioni 1. Kama ilikuwa ni 3G inapiga 10G. Ndio maana unakuta mtu anatembea yuko hivi, unasema huyu vipi, kumbe kashapata kichaa. Amepokea taarifa mama yake ameacha mwili, na hakuwahi kufikiria kama atakufa mama yake akiwa katika umri huo. Sasa amepewa taarifa, wamedumbukiza. Unajua kuna ile wanadumbukiza taarifa. Ndio maana wakati mwingine zamani hata wanapotoa taarifa ngumu wanakupa kwanza chakula, wanasema umeshiba, wanasema baadaye wanasema bana, yani unajua, yani maisha bana, maisha unajua tunaishi lakini sisi ni maji. Wanaweza kuambia tunaishi ila sisi ni maji na wote tutakufa tu wote. Naona unaitikia maana kufa bwana, kufa ni mbona kawaida tu. Alafu naambiwa mama amefariki. Unajua umesema nasema yani kuishi kwetu yani sisi yani kujikwaa tu haupo. Anadumbukiza tena, ila mama amekufa. Umesema mama na yeye amekufa, tutamkuta mbinguni. Kwa mnatiana moyo, mwisho wa siku mnajikuta mmeishi kwenye moyo hivyo hivyo.
Lakini kwa kawaida wanajadi sisi ni majasiri bwana. Mwanajadi unapoambiwa baba yako amekufa au mama yako amekufa au mwanao amekufa, yani kama unaweza ukiweza kulia lia, ila kama unajua nina uwezo wa kujizuia, jizuie na usilie na ulione ni la kawaida, kwa sababu ndiyo maisha. Na tulisema kwamba sio tulisema, yani hata jamii ukifuatilia katika kuishi kwetu, kifo ni haki yetu, na hatutaingia kwenye maisha ya pili, maisha ya kiroho bila kupitia kifo. Hamtaki kwenda huko jamani, kwenye maisha ya pili. Kama una dhambi utakuwa na mashaka, Mungu wangu, sisi nikiacha mwili itakuwaje? Lakini tukienda kwenye maisha ya pili, ili tufike kule lazima tuache miili, na tutakaporejea tutapewa miili mipya. Hata hii miili tumepewa tu, hii miili sio sisi. Tulishaacha mwili, tumeishi huko. Na wengine mtasema na mimi nilishakufa mfalme. Wote hapa yani wote hapa tunaozungumza katika mwili ni wapya, lakini kiroho sisi ni wakongwe sana. Ndio maana hata zaa mtoto tu mzae mdogo mdogo, uone na papasa papasa na hamu ya kutaka ziwa, afu na mzingua analia. Nani alimfundisha ukilia ni kutafuta msaada? Aliishi huyu. Anaona mzingua, alishajua kwamba hapa ili niweze kusikika inabidi niwaoneshe kama nimeghadhabika. Unalia kabisa. Mtoto analia. Akishalia unajua kumbe yuko serious. Unaambia mwanangu njoo, unampa. Kwa nini? Ni kiumbe, si kiumbe kipya. Aliwahi kuishi. Ila sasa amerudi kiroho na amepewa mwili. Kwa hiyo mnaendelea katika kuishi kwenu. Kwa hiyo ukisikia mama ameacha mwili amekufa, yani yule mama yako, yule nani? Mama yako au yule baba yako, kuishi kwake katika mwili na kuishi kwake katika roho ni faida kwako. Kwani maombi yanasemaje? Mliofanywa hufanywaje?
Uzima na ufu kwa faida yetu.
Mliofanywa uzima na ufu kwa faida ya kina nani? Sasa amekufa unalia kilio mpaka umeumwa na sonona kabisa. Wewe ni mwanajadi. Yaani kafa afu na sonona juu. Mpaka na wewe unakufa sasa. Kwa kikubwa ni kuanza kujua ukweli wetu kwamba aha, katika kuishi kwetu kuna baadhi ya matukio lazima yatokee. Yaani hata tusipo tukubali tukatae, lazima yatokee. Kwamba lazima tutaacha miili na tutaenda kuishi maisha mengine. Na baada ya hayo maisha tutarudi, na tutakaporudi tutaendeleza maisha. Na je, tunapoacha miili tukarudi, tunarudi na lipi? Ndio maana kwa wale ambao wanazingatia, yani watu wote wangekuwa na taarifa hizo wasingeharibu mifumo ya dunia. Kwa sababu kumbukeni hivi, kuna uongo ambao tunaendelea kuishi, ila waliouandaa walishawapa siri watoto wao, na wale watoto wao wakarithisha watoto wao, na wale watoto wao wakarithisha watoto wao, mpaka wajukuu, na mpaka hiyo siri bado leo inaendelea. Mliwahi kusikia kwamba ukipata dawa ya ukimwi unauliwa au hamjawahi kusikia? Kwamba ikijulikana ukitibu tu ukimwi unauliwa. Mlishawahi kulisikia hilo jambo au hamjawahi kusikia? Mlishawahi kusikia? Nani anamuua? Nani anamuua aliyepata dawa ya ukimwi? Nani anamuua?
Serikali.
Sio huyu anasema wazungu. Yaani iko hivi. Ukipata dawa ya ukimwi nchi zilizo, yani sio nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara pekee, ukaitangaza na ikafanya kazi wakapona, wanakuua. Kwa nini wanakuua? Si kwamba ukimwi hauna dawa.
Unaharibu biashara za watu
Sio tu kuharibu biashara ya watu, wana mipango yao, wanataka ifikapo mwaka 2050 asilimia kubwa ya watu wanaoishi kimwili wawe wameacha mwili, wabaki wachache wanaoishi kimwili, wengine mkaishi kiroho.
na faida yao.
Faida yao ndiyo hayo hayo kwamba tunasema isiyomfaa akili yake ujinga wake utamdhuru. Ukiangalia huwa mara nyingi tunawalaumu wazungu, ila tunawalaumu bure. Wazungu wenyewe wanafuata mifumo na misingi, na wale wazungu kutuletea hayo yote ni kutekeleza. Tena wao ndio wameumia kuliko hata sisi. Kila siku nawaambia hivi, mliwatumia picha kwenye grupu jana, mliona wake wa mawaziri Mkaona nyuma kuna mwanaume na suti kabisa na tai, halafu pale tukaandika kabisa, jamani msije mkaangalia, maana hao ni wake wa mawaziri na wako kwenye kikao tayari kwa ajili ya mazungumzo ya vita ya Ukraine na nini sijui.
Ndio.
Halafu ndani ya hao wake wa mawaziri kuna mwanaume. Pale tulifafanua tukasema, jamani, msione huyo mwanaume ambaye amekaa nyuma huku mkahisi labda sasa kama amesema hii ni picha ya pamoja ya wake wa mawaziri, huyu baba vipi? Na yeye ni mke wa waziri. Na yeye ni mke kabisa, waziri kabisa, wanapumzika pamoja.
Zote ni hela.
Kwa hiyo kwa jinsi ya namna hivyo, ndugu zangu, wazungu ndio wameumia zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukahisi wanaopata hizo dawa wanauliwa na wazungu. Mimi niwaambie kitu, ni siri iliyo wazi na waibia. Kuna watu kutoka Tanga walibaini dawa ya ukimwi ikapelekwa kwenye hospitali zetu ambayo ndio hospitali yetu ya taifa. Ilipopelekwa kwenye hospitali yetu ya taifa, pale kuna kitengo wanachoita trial. Yaani trial ni pale unapokuwa umebaini dawa ukawapa watu wakapona, mamlaka na sheria za kimataifa haziruhusu tu uendelee kuwapa, inabidi ulipe pesa ile dawa itafitiwe, na kisha tafitiwa ifanyiwe trial, itafitiwe na wao, sio wewe tena uliyeileta, hata kama una uhakika nayo 100%. Wale watu walijiorganize, walikuwa ni zaidi ya wanne, wakaamua kuungana pamoja, akasema basi acha tuipeleke. Walipoikabidhi pale, familia zao zilisaini, na walivyosaini wakawaambia sasa hii trial inaweza ikachukua miaka 10. Kumbukeni dawa ya asili, maana hakuna dawa utakayogundua kutoka Tanga halafu iwe ya chemical wakati umetoka Tanga. Kwa hiyo ni dawa ya nini? Ya asili. Baada ya kufika pale wakaambia hiyo trial ndani ya miaka 4 wote walikuwa wamekufa. Ndani ya miaka hii wote walikuwa hawana mwili.
Wale jamaa
Wale jamaa. Na trial bado inaendelea, haijatoka majibu. Maana ikitoka sasa wataanza kuwagawia watu. Wanapatiana wao kwa wao tu, wanapona huko juu kwa juu, ila hawataki kusema. Kwa nini? Sheria ya kimataifa inayotakiwa kuruhusu hilo jambo
haijakamilisha
haijakamilisha wanayoyataka. Unafikiri dawa haipo? Dawa zipo.
Sasa kama wanapanga hiyo miaka 50 baadaye wabaki wachache, au wanaopanga wana uhakika gani wa kuwapo, au wao hata wao pia wamepanga
Yaani iko hivi. Unajua bana, ndio maana nawaambia kwamba wazungu ndio wamepigwa zaidi kuliko sisi. Na wale ndio maajenti wakubwa, kwa sababu kumbuka hizo ni taarifa zinazoambatana na viumbe ndani ya dunia na viumbe kutoka sayari zingine. Nilishawatazamisha hilo ila hamkunielewa. Na utamkuta mchungaji anayesema hivyo, maana wao wanajua huko juu kuna Mungu, ila kuna viumbe wengine wanaishi na sisi ni viumbe tuko hapa tunaishi na ila tunategemeana. Kwa hiyo niliwaeleza asili ya mzungu ni nini. Ni asili ya mzungu ni kukiuka mema ya kuishi. Mzungu sio asili. Mzungu hawezi kuvibrate kwa kupiga magoti kumuomba Mungu. Hata akivibrate hawezi kuvibrate kama mtu wa Afrika ambaye ni black people. Sio rahisi. Kwa nini? Kwa sababu wale sio asili. Wale wanachukua DNA ya Neanderthal, ambayo DNA ya Neanderthal inachukua viumbe kutoka sayari nyingine na wanachangana viumbe sisi watu black people, ndiye anapatikana mzungu. Kwa hiyo mzungu ni wa kwetu. Yaani mzungu ni wa kwetu. Yaani mzungu, si nitumie lugha gani? Yaani mzungu kama ni makosa ni yetu sisi wa Afrika. Kwa sababu ukengeufu wetu sisi ndio ulileta mzungu. Na huyo mzungu ana DNA ya kule, ana DNA ya hapa. Ni sawa leo uzae na mzungu. Ukishazaa na mzungu, halafu umlelee huyo mtoto wako uzunguni. Akirudi hapa ndio ile anaambiwa baba yako amekufa, anasema aha, anaitikia haya muhusu. Kwa sababu anachojua serikali ndio inazika. Anahusika nini na umeshakufa? Yeye akishajua umekufa, basi kama kuna kagari kako anataka apewe, kama kuna kanyumba urithi, yani achukue urithi, aendeshe maisha, kwa sababu wewe muda wako umeisha, na ndivyo alivyofundishwa. Kwa hiyo kule unakuta tayari umezaa mtoto, lakini hana maana yoyote kwa upande wako. Unajua Ulaya hawapendi watoto kwa sababu watoto wao wana mazingira ambayo sio kama ya watoto wa kwetu hapa nyumbani. Mtoto wa Ulaya ukimkaripia, wao walishatengenezewa sheria. Juzi kuna grupu moja walikuwa wanasema da, wanaume siku hizi tunasakamwa na dunia jamani, sisi tumewakosea nini? Baada ya kutoka kile kitabu kilichoandikwa, mwanamke mmoja wa Kiafrika anakisoma kile kitabu kwa tabasamu sana, alafu anasema jinsi ya kuwaua wanaume tuishi bila wao. Maana mjadala uliibuka mpaka yule baba akasema da, yani wanaume siku hizi tunaandamwa sana na dunia, sisi tumekosea nini? Ushoga tunadanganywa sisi, mpaka wanaleta hela, wanaleta sheria. Sasa hivi wanaleta sheria ndugu zangu Tanzania kwamba endapo utakuwa uko na mke wako ukataka wanasema lile patano lile, ukataka kufanya patano la ndoa halafu hamjalizika wote, yani unataka kumuoa, yani unamtoa kwa unataka umuoe, hamjalizika wote, Na lile patano likafanyika, basi jawabu linakuja kwamba umebaka. Unafungwa miaka mingapi kwa hapa nyumbani?
30.
Sasa mwanamke anakutafuta kuua, ameshindwa sana kusingizia tu. Anasema huyu baba tayari. Tayari una ushahidi, upo kabisa. Anaenda na ushahidi polisi. Sasa baba wewe umepatwa na nini? Haki ya Mungu kabisa, tulikuwa tumeelewana. Yaani tulielewana, wanasema wewe unaapa mahakamani. Tena namuita kabisa jina fulani, umeamua kabisa uniulishe mimi. Umeamua nikafungwe ulee watoto peke yako. Jamani wanawake mjitahidi msiwe na macho makavu jamani, mtuonee huruma. Yaani dunia ilikofikia, mkiifuata dunia na kweli mtaishi bila sisi. Maana wameshaanza kutupunguza. Sasa kama na yule ni mke wa waziri alafu ni wa kiume, si tumepungukiwa mwanaume mmoja duniani. Huyo tumepungukiwa huyo tayari. Yaani huyo hata uzao wake hamna tena. Maana hata zaa, maana yake hakuna mwendelezo. Sasa hayo yote yamekuja. Kenya mmeona kilichotokea. Kenya, jopo la mahakama kuu ya Kenya na majaji wamesemaje?
Wameshapitisha ushoga.
Wamepitisha. Kuna mbunge amepeleka ombi mahakamani. Hiyo sheria waachane nayo. Mbona wanaharibu uasili wetu? Unajua mbunge ningemuona ningemsupport sana. Maana wanaharibu uasili wetu kana kwamba ni vipofu. Unajua? Yaani mimi ningewauliza hivi jaji, kwa mfano mwanao kasikia na yeye yuko kwenye hiyo hatua, utajisikiaje? Yaani jaji, hebu tafadhali, hebu tumia utu kwanza, mwanao, watoto wako wote wameolewa wa kiume.
Na wao wako under control kama
Sasa shida ilivyo, unajua iko hivi, hizo sheria huwa hazitokagi kwenye nchi, zinaletwa na hizo mamlaka.
ndio hivyo.
Na wanajua wanapoleta hivyo, unajua iko hivi. Sisi viumbe watu hatukufaa kuishi miaka 100 na kuacha mwili. Hatukufaa kuishi miaka 90 na kuacha mwili. Haikufaa tuishi miaka 50 na kuacha mwili. Haikufaa watoto waache mwili. Ila hayo yote yanatokea kwa sababu tumekiuka mema ya kuishi. Na katika dunia yetu hii sisi ndio tumekiuka zaidi kwa sababu tulipokea yaliyo kinyume na mema ya kuishi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.